Mula Mamba, kiongozi kutoka Tana River. Huyu ni mnamjua, huyu mungwana mnamjua, mjui yeye? Aseme asiseme? Mungatana, tumpigie shangwe na vigelegele.
Lamu oye! Wajua, tukija kwa mkutano kuna watu aina mbili. Kuna wale wamekuja kusikiza maneno, kuna wale wamekuja kushangilia, na kuna wale wanakuja kwa raha zao tu kupitisha time. Kweli si kweli? Lakini mimi nimekuja hapa kama jirani na nimekuja tuongee maneno na nataka tusikizane. Lamu na Tana River, shida yenu ni shida yetu. Shida ya Tana River, shida ya Lamu. Kweli si kweli? Zamani wakati maendeleo inapangwa katika serikali zilizopita, unasikia kuna project imeanzishwa. Project hii haifiki Lamu, project hii haifiki Tana River, lakini unasikia ni pilot project, kisha unasikia imeisha, lakini wao kule washapata. Tana River, Lamu, Kilifi, sehemu yetu tunabaki nyuma. Miaka hii ya William Ruto kumeanzishwa project ya masoko, na masoko yamewekwa Tana River, masoko yamewekwa Lamu, masoko yamewekwa Kilifi County, Mombasa, Kwale mpaka Taita Taveta. Miaka hii ya Ruto kumeanzishwa project za kupatia kila sehemu ya Kenya mahali ambapo iko affordable housing. Haikupangwa kule Uasin Gishu kwake, ameweka Lamu, ameweka Tana River, ameweka Kilifi mpaka kule juu kwa Wataita. Mwaka huu wa William Ruto, na viongozi wenzangu hapa waliotembelea wanajua, ikifika wakati wa kuandika walimu sio kama zamani. Zamani tulikuwa tuwaambiwa watu wa Tana River, watu wa Lamu, watoto wenu hawakusoma, hakuna nafasi za kazi, na sisi tulisomesha watoto. Miaka hii wakati walimu wanachukuliwa, viongozi wenzangu hapa ni mashahidi, kila sehemu nafasi za Lamu zinawekwa, nafasi za Tana River zinawekwa, nafasi za Kilifi mpaka kule juu kwa Wataita zipo. Sasa mimi nauliza jamaa, mtu ambaye anafanya usawa katika Kenya hii, maanake zamani ilikuwa mbaya. Tana River kule kwetu, sijui hapa kwenyu Lamu, ilikuwa watu wakisema ninasafiri sasa naenda Kenya, yaani ametoka Tana River yuaenda Kenya. Ilikuwa mbaya, lakini miaka hii afadhali. Tunasema kule kwetu mgala muue haki, haki yake mpe. Huyu William amefanya haki, amesaidia kufanya balancing. Hata ukiangalia mawaziri tumefanyiwa balancing. Miaka hii ndio tumepata mawaziri kutoka sehemu zetu. Tumepata PS kutoka sehemu yetu ya Lamu, tumepata PS kutoka sehemu yetu ya Tana River na kushuka kwenda hivyo. Zamani watu walikuwa wanachanganywa sehemu kutoka kwa rais, kutoka kwa makamu, alafu kwingine tunaambiwa hatukusoma. Sisi tunashikana na huyu rais, sisi tunashikana na William Ruto kwa sababu anajaribu kubalance, na ndio maana nimeshikana na wenzangu hapa tukisema katika hii pwani kutoka Lamu, Tana River, tukija hapa Kilifi, tukishuka Mombasa, Kwale mpaka Taita Taveta, sisi kama viongozi wenu jameni, ambao mmetuchagua na kura, na mimi mmenichagua kama the only senator kwa UDA kwa wakati huo wa kura, tumesema sisi sote.
Hebu karibisha Weta.
Haya, kidogo hapo tupo.
Karibisha Weta na makofi.
Mheshimiwa Spika, Spika Moses Wetangula, makofi kwake.
Weka music, wewe, weka music.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Haya, twende. Haya, haya,
Haya. Haya.
Karibu sana, karibu sana spika wetu. Kwa hivyo tunasema kwa sababu ya kupanga maneno kwa haki, sisi na sisi tutamregeshea hisani. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo ama sivyo? Lamu oye! Lamu oye! Hebu nionyesheni mikono ya William Ruto. William Ruto two term. Nikisema two term unaenda hivi, tukisema two term hivi. William Ruto two term. Haya tena, haya tena. Asanteni sana. Na kukumbusha na mimi na wasalimia wakina mama na 50,000. Asante sana.
Haya, tumsikie mama kutoka Kajiado. Ni mweupe kama nyinyi, mweupe sio mweupe? Mnampenda yeye?